Mavazi hata ieleweki. Yaani mavazi. Kando sasa.
Toa kikombe hii.
Na wewe changamka bwana, tunataka tuingize talent ndani yako. Unachangamka. Bwana asifiwe. Now the Bible says this man, hallelujah, this man called Bartimaeus, he was blind and he had relatives. Leo ninaomba kwa ibada hii, funga macho yako, usitazame ndugu zako, usitazame dada zako, usitazame watu ukoo, jitazame wewe na utazame msalaba. Jitazame wewe na utazame msalaba, maana kwenye ukoo wako kuna watu wanataka uendelee kuisha, kwenye familia yako wanataka ufike mwisho, lakini ninaomba neema na mafuta yaliyo juu ya baba yangu Ezekiel iliyomtoa kwenye ufukara ikamweka kwenye kiwango cha mataifa. Hiyo ndio mafuta leo inafanya kazi, hiyo ndio mafuta leo inafanya kazi. Na kwa mimi nina roho ya fujo, hapo kuambukizwa hiyo roho, hata nina imani hata wewe utafanikiwa ufike mahali watu hawakutarajia ufike, utafika mahali hawakutarajia ufike. Na ibada hii na hiyo roho ya fujo iweze kufika mahali walisema utafika. Baada ya ibada hii leo sitaki kujua. Haleluya. Yaani leo kama kuna kitu sitaki kujua, ni kifungo gani na kufuata, ni madhabahu gani imekufunga, ni laana gani imekufunga. Kenye sitaki kujua, hata kama walichinja kuku nyekundu, walichinjia huko. Leo hiyo roho. Haleluya. Hata kama walienda kwa kikao wakakaa, wakapiga story, wakapanga vile watakumaliza, we don't care. What I know, leo tunainuka. What I know, leo tunafanyikiwa. What I know, leo tunafunguliwa. Bwana asifiwe. Sasa sikia to this. Hawa watu wewe sema, unasema saidia na nguvu. Sio saidia na nguvu, unasema saidia.
Saidia na nguvu. Ah, saidia na nguvu.
Hallelujah. Now, the Bartimaeus the blind, every day kuna watu walimsaidia kwenda kukaa kando ya barabara. Kuna watu walimsaidia kwenda kukaa kando ya barabara. Na huyu jamaa alikuwa na vazi moja tu, vazi ya kuomba. Alikuwa na mavazi ya kuomba, mpaka alikuwa hata kwa mbali anajulikana na vazi ya kuomba. Leo ninaomba kwa ibada hii, vile walikujua, vile walikubeba, vile walikuweka, leo mambo yanabadilika. Leo mambo yanabadilika. Leo mambo yanabadilika. Haleluya. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie, mwambie.
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie.
Hallelujah. Sasa every day people pass by. Walienda, walimpatia. Wewe sasa hiyo sio yako tena. Amen. Kila siku. Amen. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hallelujah. Tumemaliza miezi ngapi? Januari, Februari, March, April, May, June. Tumeingia June. Sasa kuna watu uliwaambia maono yako, ukamwambia kabla ifike mwezi fulani nitafanya kitu fulani, na wao wakahakikisha haujafanya hilo jambo. Wamehakikisha haujaifanya, wamehakikisha haujafanya, na bado wanaendelea kuhakikisha hautafanya. Lakini listen to me, leo kuna kitu Mungu anafanya. Leo kuna jambo kipya Mungu anafanya. Leo kuna kitu Mungu anafanya kwa maisha yetu. Haleluya. Sasa kila siku walipita, alipita, hiyo walingojea juu. Oh, haleluya. Kuna kitu hawakuelewa, kuna kitu hawaelewi. Ambia jirani, kuna kitu huelewi na mimi. Haleluya. Januari walihakikisha umeteseka.
Uliwaambia mbeho mbeho, waliweka na wakaenda. Haleluya. Waliweka na Huyu jamaa jioni ilipofika akaenda nyumbani.
wakaenda.
Amen. Alipoenda nyumbani, kwa sababu alikuwa kipofu na zile fedha alizoviomba kwa barabara havikumsaidia. Amen. Havikumsaidia. Haleluya. Alienda akapata watu wa ukoo wakamsaidia kuvitumia kwa njia ambayo istahili. Kesho yake Januari haukuona matunda. Haleluya. Au kukata tamaa, wakakusaidia tena kurudi kuomba. Bwana asifiwe. Ambie jirani, maisha yangu lazima ibadilike.
Maisha yangu lazima ibadilike.
Bwana asifiwe. Hallelujah. I want you to get the point here as we move. Lakini ilipofika mwezi wa pili ukachangamka, lakini ukuchangamka enough. Bado madhabahu yao yakashinda madhabahu yako. Ukawaambia, ukakuja bado mwezi wa pili maisha yakuwa ngumu. Wakafikiria, wakakuomba, wakaachilia. Walipoachilia wakaenda. Haleluya. Jamaa, kuna watu tu hawakuhakikisha, walihakikisha chochote aliomba ama maisha aliishi hakusaidika. Alienda baada akafika kwa familia yake, akawaachilia, wakamsaidia kuvitumia. Kuvitumia ina maana unafanya kazi na hata hakuna kitu unaweza sema ninanunua. Unafanya kazi zile, baada ya kusave yote, matanga inatokea inakula yote. Baada ya kusave, ugonjwa inakuja inakula yote, na hapo ndo wana celebrate. Lakini ukweli ni kwamba wao wanakusaidia. Alafu Mary anasema aki mtoto wa auntie yangu anakuwa mzuri, wakati niko kwa shida she always come through. Yaani nilikuwa na matatizo, they always come through. Kwa sababu ule mtoto wa mjomba, hata wengine kama waliniachilia, huyu hajaniachilia. Oh, those people that are coming through for you are the people that are finishing you. Haleluya. Tumefika mwezi wa tatu, hatujaona matunda, bado tukaendelea. Bartimayo bado anasukuma, anasukuma. Nakumbuka Bartimayo na watu wa familia wenye wangeweza kumlisha. Si lazima angeenda ombe, si lazima angeenda kwa barabara, maana alizaliwa na ukoo, alikuwa na watu wa ukoo, alikuwa na manti, alikuwa na manko, alikuwa na macousins, alikuwa na relative. But only kitu ya maana walifanya ni kumsaidia, kumpatia kikombe na fimbo na kumshikia fimbo, kumpeleka kwa barabara. Bartimayo muombaji. Haleluya. Bartimayo muombaji. Leo tunaitwa Alex, David, Agnes, Winnie. Like mpaka ukipiga simu, ukiwapigia simu, wakiona simu wanalenga. Halo? Yaani mpaka sherehe, wakipanga sherehe, hauwezi kuwa involved because you have nothing. Na sasa mnamwambia atachangia nini? Huyu hata ni hasara, tukumwambia ni kama hasara. Badala kumaliza credit kwake, pigia fulani. Ni fulani atatoa dhao. Ama atatoa dhao mbili, wewe huna. Hallelujah. Usifikirie those people that are laughing with you are the people that won't take you somewhere. No. The only person can take you somewhere is God only.
Amen.
God only. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Muda ukasonga, jamaa aliendelea. Lakini hao watu hata hawafikirii huyu jamaa anaweza saidika aje. Kile wanafikiria ni vile tu anaweza kuwa anaenda kwa barabara. Hallelujah.
Amen.
Kila siku anaenda anaomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani na imagine. Do you know, let me tell you something. Wakati alikuwa anaomba ako barabarani, usifikirie ati watu walikuwa mbali. Kwanza makazi wake walikuwa karibu. Mandugu zake walikuwa karibu. Ma relatives walikuwa karibu. Kujua na leo alipata ngapi? Leo alipata 50. Anapangia hii 50.
Halo? Wanasikia, unaenda unamwambia dada yangu, kazini yangu, unajua niko na mchumba, Niko na mchumba. Aki nimekuombea sana uolewe. Unasema aki ananiombeaga niolewe. Baada ya hiyo mwezi tu mchumba anaenda missing. Message ya sweetie hakuna. Ulikuwa unapigiwa asubuhi, umeamkaje? Lunch umekula? Jioni umekula yako kitu? Umetoka job? Inaenda polepole, inaisha. Lakini kazi ananiombeaga. Lakini kuna watu walimsaidia kutumia. Wapendwa, kuna leo watu hata waelewi vile maisha yao inasonga. Kuna watu wanakusaidia kuishi, hawakusaidii kusonga mbele, wanakusaidia kuishi. Haleluya. Unapata mtu mnafanya naye kazi, ndio rafiki yako wa karibu, kumbe ndiye anakukula. You just come pick the information and give the boss. He come pick the information and give the boss. Lakini ndio umemchukua rafiki wa karibu sana. Bartimayo alikuwa na watu wa familia. Haleluya. Lakini imagine walikuwa na uwezo wa kumbadilishia zile pesa aliomba, walikuwa na uwezo wa kumbadilishia kwa mavazi, lakini hawakumbadilishia mavazi ya kuomba, mavazi ya kuomba, mavazi ya kuteseka, mavazi ya kung'ang'ana. Haleluya. Wengine tuna mavazi, tunajulikana na mavazi. Haleluya. My point is, kwani ndoa ya kwanza kama ilikuwa mbaya, hii ya pili pia imekuwa mbaya. Wanaume wote. Halo? Kuna msemo inasema na Wakenya ati all men are, unajifanya juu wewe ni Mkristo. Sema vile mnasemaga. All men are dog. Unajifanya ati all men are same. Yuko church. Na ukiwa huko nje unasema wewe halo. Bwana sifiwe. Okay. Hata tukisema all men are dogs. So wewe tu ndio umeachiliwa tu roho ya madogs yote. Sijui kama unaelewa, tunaishi maisha yenyewe sio yako. Watu wanakusaidia kuishi hiyo maisha. Sijui kama unanipata. Watu wanakusaidia kuishi hiyo maisha, lakini unatamani sana, hakuna mtu. Hallelujah. Story ya Bartimayo ni sawa na book of Acts chapter, it was Acts chapter 3. When this man was born, this man Bartimayo was born blind. He was born blind. In Acts chapter 3, the man was born kiwete. But listen to me. Watu walienda kwenye madhabahu wakasifu wakamwacha hivi. Hello. Leo nataka yani kila mmoja uachilie, ufungue roho yako na ujiachilie uone baraka za Mungu. Ujiachilie uone baraka za Mungu. Yaani kuna watu leo umetamani kutoka kwenye hali yenye huko mpaka marafiki wanakugeuka. Bwana asifiwe. I've come to realize, babangu, the only good friend that I have is God. Kumbe hata mshirika si rafiki yangu.
Ah, hapana.
The only friend I have, God. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now the man waited. The man waited. Amen. Alikuja kila siku akakaa, miezi nenda, miaka rudi. Hello.
Hello.
Yaani ule dada amekuja. Pastor Isaac akakuwa. Ule dada tuliambia kuja leo. Pastor Isaac akakuwa. Mimi nashindwa. Pastor, si nimewambia hata hawa washirika si marafiki zangu. Ninahubiri na uko imagine kuna watu wengine wako nje na walikuja church. Tyson, nyinyi mnakuwa Asha, Nora na nani, mnakuwa Asha hapo. Hao watu wakitoka nje wanaendaga wapi? Miaka nenda, wacha sisi tuhubiri tusonge. Kila mtu atauchukua
mzigo wake mwenyewe.
Amen. Miaka ikasonga, miezi zikasonga, Haleluya. Baba yetu alipoita mkutano, Mabweni akasema, ninataka niachilie roho ya double portion, yani zile vitu ambavyo hujaachieve toka mwezi wa Januari mpaka mwezi wa sita. Nataka by the time tunagonga Disemba, tuko nusu ya mwaka, zile vitu ambavyo tukipata tuweze kuvipata. Haleluya. So jamaa aliendelea kuomba, hakuchoka, akaomba, watu walimpea, haleluya, wakamwacha, wanangojea ateseke tu. Naye watu wa familia walimshika mkono, jioni wanampeleka nyumbani, tarehe 1 mpaka tarehe 30 wanampeleka wapi? Haleluya. You can imagine ni nani anafanyaga kazi, si ni wewe? Imagine unafanya kazi kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 30, wakati mshahara inakuja mnagawana na magonjwa. Yaani mshahara tu inakuja pa magonjwa ndio hii. Alafu nasema oi, hii ugonjwa si ugonjwa, ni roho tu. Maana this man aliishi na watu, lakini walimsaidia kudidimia, hawakumsaidia kujijenga. Bwana asifiwe. Are we together?
Yes.
Are we moving together?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Sasa jamaa akaendelea, kuna watu hapa kanisani unashindwa hii ni ndoa yangu, mpaka mtu anakuja na kuuliza, yani niulize swali, pastor anakuwa na kazi mingi. Mtu umekaa kwa ndoa 15 years, alafu unakuja unauliza pastor, pastor niambie hii ni ndoa yangu kweli? Wewe unajua tumepatana wewe jana. Tumepatana wewe jana. Badala kuja hapa tuhubiri injili tusaidie kusonga mbele. Hii ndoa ilikuwa sawa vile ilikuwa at 15 years bado hujui kama ni ndoa yako. Umezaa mtoto, umemaliza mahali 20 years, umezaa watoto mpaka wengine wamemaliza wako college, watu wanakuja kuuliza pastor. Wewe unajua uko kwa ndoa miaka 20. Mimi hata yangu haijafika 10, na unakuja kuuliza kama ni yako. Tuseme tu kweli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo miaka yote ukijua ni yako. Ndio nikwambie saa hii, nikikwambia sio yako, unaenda ukisema hata pastor aliniambia ndoa si yako. Bwana asifiwe. Sasa ngoja. Miaka 20, miaka 15, alafu sasa ndio unaanza kubaki nguo tumekubana. Umerudi msichana tuliambiwa ndoa? Hapo wewe. Yaani wewe hiyo kuda yote. But I've come to realize. Some things happen in our lives is not because we want them to happen, but there are some spirit behind them. There are forces behind them. Kuna maroho ambazo zinatuforce kufanya hivyo. Hallelujah.
Amen.
Dada moja akaniambia, pastor, yaani mimi ninashindwa nifanye aje? Ex wangu tuliachana naye kitambo, ati ex umekaa kwa ndoa 6 years na bado unaniambia ex ananiita. Unajua nani aliniona hata sasa jana siku kuu. Huyo dada alinipigia simu, hiyo kitu ilinikera akili. Yaani nilikaa hivi nikitafakari ukuu wa Mungu, nikauliza Mungu, Mungu wewe. Mungu, nikamuuliza alafu aka hello? Hello? Yaani niulize tu swali rahisi. Ashaenda to the level mpaka amemess. Sasa ananiambia nimuombee hiyo roho. Unabebaje pastor? Kwani pastor ni haya? But nilikaa nikatafakari nikasema, oh, sio yeye. Sio yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. And you know, let me tell you the truth. The truth is, at times reaches whereby shetani anatumia mtu ambaye ako karibu na wewe kukumaliza. Sasa Bartimayo, watu wenye walisaidia yeye kuishi hiyo maisha ni watu wenye wako karibu na yeye. Leo ninatafuta roho moja tu. Roho moja tu yenye inasema mimi ni mimi na ni mimi peke yangu. Mimi na ni mimi peke yangu. Ni mimi na ni mimi peke yangu. When they fail, I refuse to fail. When they go down, I refuse to go down. Hallelujah. Wakihubiri kushindwa, I refuse kuhubiri kushindwa.
Bwana asifiwe. Sinauma baba yangu. Unakwambia si ungekuja mapema kabla huu nini ndio uniambie pastor kuna roho naona ina kuliko uende alafu ukuje ukiniambia ukishaenda. Sasa hapo ukishaenda tunafaa tuombe maombi ya kutubu na wokovu. Haleluya. Lakini leo sikia, watu walimwachilia huyu jamaa aliishi kabisa, ana mtu jamani we. Haleluya. Wengine saa zingine hata angevaa nguo chafu, unajua angevaa nguo chafu angejua kama nguo ni chafu. Angeitisha mtu nguo ya kuvaa. That's why aliishi kuwa na nguo moja. Haleluya. Eh?
Amen.
I'm almost finishing. Bwana asifiwe.
Amen.
Almost finishing. Walikuja wakamwangalia, wakampatia. Lakini hizi zote, listen to me. Hizi vitu zote walimpea, haikumsaidia kwa sababu walikuwa na watu hawakutaka faulu. Alipoomba, kuna watu walimsaidia kukula. Haleluya.
Amen.
Hujasikia? Mtu ana nyota ya kufanya biashara, lakini biashara, wakati anafanya biashara, haleluya, analeta stock, lakini wateja wanatoroka. Unaleta vitu vya kuuza, lakini unapata nyanya imeoza tu, mboga inaoza tu, watu wa kununua hakuna, na watu wanakula usiku na mchana. Ama plot yenye unaishi watu wamefast. Inaweza kuwa wale unafanya biashara mboga, inaweza kuwa mahali penye unaishi plot yenu, yani mpaka hata majirani yako wanakupita, waende wananunua mboga kwingine, zako zinaoza. Kwani uliwakosea wapi? Na kucheka mnacheka na wao. Hii mama Viki, wow, leo mnaleta nyanya smart smart, lakini si ya kununua. Na tena akienda kununua kuambia anaenda kununua, anakuambia kwanza nione mtu huko. Akirudi bado anakuambia ati ndio nimerudi, na tena sasa akirudi hataki story na wewe. Unaweza notice. Shoo. Lakini kumbe si wewe, ni kuna madhabahu. Kuna madhabahu. Hallelujah. Because the Bible says huyu jamaa aliteseka sana pale kwa barabara. Hallelujah. Mtu wa sita ambaye ni mwezi wa sita. Mtu wa sita ambaye ni kwani watoto wangu mliwarudisha wapi? Eh? Mwezi wa ambaye ni mlipeleka watoto wapi?
sita
Mwezi wa sita ambaye ni mtu
wa sita.
Mwezi wa sita ambaye ni mtu wa
sita.
Akakuja. Baada ya kukuja akaachilia alichoachilia, akaenda. Haleluya.
Amen.
Lakini si ati walienda namna gani, lakini bado walikuwa wanamuoji. Bado walikuwa wanamuoji. Don't think that watu ambao ulikuwa nao watu wa familia huenda ikawa wakupigia simu ndugu yangu, lakini wanafuatilia maisha yako usiku na mchana. Inaweza kuwa wakujaji kwako, lakini wanajua kile ulikosana na bibi, wanajua wewe ndio kulala pamoja, wanajua hata bibi yako hayuko kwa nyumba, wanajua hata kazi iliisha, na wakati kazi imeisha, umewahi gundua wakati uko kwenye matatizo ndio kuna wengine wanatokezeaga. Alafu wakati wanatokezea unasema no, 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 this one, huyu ndio mtu wa familia. Huyu tu ndo anajua ndio familia yangu. Unafurahi unasema wakati nakuwa na shida, yeye ndiye anakuaga hapo kwangu. Oh! Anakuja kuconfirm kazi yake. Hello? Anakuja kuconfirm kama vile unaendelea, lakini naomba leo Bwana asifiwe.
Amen.
The Bible tells me very well ya kwamba this man, ambia mtu sasa nimeharibika. Mwambie sasa hapa nimeanza kusikia kuchomeka. Mwambie ninasikia anga. Yaani anga sasa inaanza kuchomeka. Halo? Nasikia anga inachomeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu jamaa aliachiliwa na kila mtu. Halo? Lakini wakati Yesu alienda akamalizana na jamii yake, lakini bado imagine the Bible says in the crowd. I love this. Praise the Lord.
Amen.
The Bible says and the crowd, and the crowd.
Hallelujah. Kwani hawa watu Tyson tumesema muite watoto, yaani hakusikii maneno. Hawa watu leo wafaje? The Bible says, and the crowd. Hallelujah. And the crowd were passing. Amen. The crowd were doing what? The crowd. Jesus was passing with the crowd. And remember, the crowd that was passing, it was the crowd that ilikuwa inampea. Wale watu walikuwa wanasema mbeho, alikuwa anawaambia mbeho, wakimpea, wakimsaidia. Wakati Yesu alikuwa anapita, hata wale ambao walikuwa wanamsaidia wakamwambia, maana Yesu anapita. Wakipita polepole, wakienda, walikuwa wanapita polepole na Yesu akipita. Alafu unasikia anaanza kusema, hatimaye akasikia sauti akasema, nikasikia kuna mtu anaitwa Yesu Kristo. Akasema, huyu Yesu Kristo ninajua, huyu jamaa nimesikia habari yake, lakini sijamuona, maana sina macho. Lakini walionipatia shilingi 5 walimuona Yesu Kristo, walionipatia shilingi 10 walimuona Yesu Kristo, lakini sijawahi muona. Hata leo sina mtu wa kunishika mkono anipeleke mbele za Yesu, lakini masaa haya nimesikia Yesu anapita. Hatimaye aliposikia akaanza kwa fujo, hata alipoambiwa nyamaza, aliendelea kusema Yesu mwana wa Daudi. Watu wakamwambia funga mdomo, akaendelea na fujo. Leo kwa ibada hii, wale walio na roho ya fujo, roho ya kuitana, hiyo jina la Yesu Kristo, hiyo fujo itakuokoa, hiyo fujo itaokoa mtu leo. Maandiko yananiambia walipokuwa wanapita, hatimaye akaanza kelele, akasema Yesu, akasema Yesu. Walipomwambia nyamaza, ndio aliongeza fujo. Walipomwambia nyamaza, aliongeza fujo. Leo tutaongeza fujo hadi wachawi wakufe. Leo tutaongeza fujo hadi waganga wakufe. Leo tutaongeza fujo hadi ushirikina uishe. Acha nyamaza tena. Haleluya. Maandiko yanasema akasimama. Oh my God. Akasimama akasema Yesu. Yesu hakusikia. Huenda ikawa ili Januari, Februari, March, April, May, kuna vitu tulipanga kufanya lakini bado hatujavifanya. My brother, my sister, we still have time. We still have time. We still have time. The time is now. It's the month of June. It's your time. The month of June is your season. The month of June ni mwezi wa sita. Ni mwezi wa sita. Hizo kelele walisema unapiga, leo Bwana anafanya jambo. Walikuambia mama kelele, leo mama piga kelele. Masaa imefika, ni mwezi wa sita. Masaa imefika. Jehova anasimama, Yesu anasimama, leo anasimama kwa ajili ya kazi yako. Leo anasimama kwa ajili ya ndoa yako. Walikuambia leo piga kelele, masaa imefika. Leo wanaibishwa, leo wanaibishwa, leo wanaibishwa, maadui wanaibishwa, maadui wanaibishwa, maadui wanaibishwa. Haleluya. Maandiko yananiambia alipoendelea kumwita Yesu, Yesu akasikia. Wale waliokuwa wamemwambia shut up,
Walifurahi wakati ulifungiwa nyumba, lakini masaa imefika. Wao watakuja kusherehekea na wewe kwa nyumba yako mpya, ile nyumba ambayo umeijenga, watakuja kufurahia, lakini mara ya kwamba walikuchekelea, walikuchekelea, wakasema kuna mahali unaenda, hakuna mahali pesa zinakupeleka, hakuna mahali pesa zinakupeleka, hakuna mahali pesa zinakupeleka, hakuna mahali pesa zinakupeleka. Masaa imefika, nasema masaa imefika, nasema masaa.
Leo unainua. Haleluya. Haleluya. Halo. Sikia wazi. Wakati Bartimayo Yesu alimuita, wakati Yesu alimuita, kitu ya kwanza alichofanya alishika kikombe chake na akafunga fimbo yake, akaitupa ile vazi alichokuwa anavaa, vazi yenye walikuwa wamemzoea nayo, mavazi ya kuomba, aliiwachilia chini. Alipoiwachilia chini, Yesu Kristo alikuwa amesimama.
Wale ambao walikuwa wamemwambia nyamaza, ndio watu walikuja wakamshika mkono. Walipomshika mkono, wakampeleka kwa Jehova, wakampeleka kwa Jehova. Alipofika kwa Jehova, akamwambia Bartimayo, nini unataka nikufanyie? Akamwambia nataka kuona, akamwambia nataka kuona. Maandiko yananiambia aliulizwa unataka nini? Akasema nataka kuona. Yesu akamwambia imani yako imekuponya, imani yako imekuponya. Mara tu alipoanza kuongea, kila mtu akafunguka, macho ilifunguka, akaanza kuona, akaanza kuona.
You Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ibada hii wafungue, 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 wafungue. Baba, tumeitanishwa na majina mbaya mbaya, tumeitanishwa na maroho chafu, roho za ukoo, tumeitanishwa Baba, tumeitanishwa na madhabahu mbaya, tumeitwa watu wa kuomba, tumeitwa watu wa talaka, tumeitwa maroho chafu. Baba, leo hata ndoa wengine tunashindwa kama hizi ndoa ni zetu ama si zetu, lakini leo fanya kitu Jehova, leo fanya kitu, fanya kitu kwa ndoa zetu, fanya kitu kwa biashara zetu, fanya kitu kwa kazi zetu, fanya kitu kwa familia zetu. Baba, fanya kitu. Hatimaye alikuita, alikuita Baba, ukasikia.
Fanya kitu Jehova.
Lord Jesus. Yangu yafike kwako, uliobondeka Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Watu wakamwambia Bartimayo, waimbaji, tukimaliza tu unazima mikrofoni yako, tukiimba unawasha. Maandiko yanasema Bartimayo, watu wakamwambia nyamaza. Najua neema hii ya New Life isitupite, neema hii ya New Life isitupite. Jana nikawa nakukumbuka, ninawaza tu nyumbani, nikiwa tu nimejificha, nikimwambia tu Bwana, ongea na moyo wangu, ongea na moyo wangu, masaa imefika Bwana, nami Bwana niinue kwa kiwango tofauti, niinue kwa kiwango tofauti. Wapendwa, wakati Mungu anataka kukuinua, vita vitakuwepo, ila kusimama kwako ndio itakusaidia. Kusimama kwako utasaidika. Bartimayo akapiga kelele, akapiga kelele kwa fujo, bado mwambia Bartimayo nyamaza. Leo hii wanasema kwa plot unapiga kelele, wajui matunda, matunda ya kelele yako. Ninaomba ibada hii leo, matunda ya kelele yako, matunda ya kelele yako leo izalike, leo izalike, leo uzalike. Walipoongea umeenda New Life, watuoni Mungu wa New Life. Oh, huyu Mungu unamwambia, unasema Mungu wa Ezekiel, Mungu wa New Life ako wapi? Ninaomba leo waliyekutusi, waliyetusi Mungu wako, waliyetusi Mungu wa New Life, waliyetusi Mungu wako wa Ezekiel, wa ibada hii leo, Mungu ajibu maombi yako. Mungu ajibu maombi yako. Mungu ajibu maombi yako. Tumelia, tumelia wazee wetu wabadilike, tumelia wazee wetu wabadilike, lakini hakuna mabadiliko. Tumelia, tumelia, tumekulilia kazi, kazi, hivyo kutupe kazi. Wengine tumetembea kutafuta kazi, tumefika mwisho, hatujui tuanze wapi, tumalizie wapi. Bartimayo alipiga kelele akasema, hata mkisema ninyamaze, sitanyamaza. Waseme ninyamaze, sitanyamaza, nitapiga kelele, nitamwita Yesu, nitamwita huyu Yesu. Siku zote nilikuwa na Mungu kunisaidia. Huyu Yesu, huyu Yesu nikimpata nitapata macho, ninapata macho. Bartimayo akapata kuona. Oh my God. Wakati wa kung'ang'ana ni wewe tu, wakati wa maombi ni wewe tu, wakati wa kufunga ni wewe unafunga, unafunga kwa ajili ya jamii yako, kwa ajili ya ndugu zako hawaelewi. Ninaomba leo huyu Mungu wa Ezekiel, huyu Mungu wa fujo, huyu Mungu wa space, huyu Mungu wa space, leo Bwana kuweke kwa hatua nyingine, jioni leo kuweke kwa hatua nyingine, hatua itakayoshangaza wanadamu, hatua itakayoshangaza wanadamu. Oh my God, Bwana kuweke kwa hatua, hatua nyingine, hatua nyingine itakayowashtua walioona hauwezi endelea. Baba, nifanye chombo cha baraka, nifanye chombo cha baraka, nifanye chombo cha baraka, nifanye chombo cha baraka kwa yule aliyekata tamaa kwa ibada ya Bwana. Nitumie kama chombo, nitumie kama chombo, nitumie kama chombo. Kuna mahali walisema tutaingia, lakini Baba, tuingie, tuingize kwenye kiwango kingine. Mungu, Mungu wa Ezekiel, Mungu wa Ezekiel, Mungu wa Mama Sara, unayefanya mambo makubwa, unayeponya walio na kansa, unayesaidia Baba walio na kesi za jela, Yesu unawasaidia. Walio na roho ya talaka, Yesu unarejesha ndoa zao. Waliokataliwa, Yesu wanakubalika tena, tunaheshimika tena kwa ibada hii. Mengi tunapitia mengi, kazini kuna vita, kwa biashara kuna vita, hata mahali tumeoa kuna vita, mahali watu wameoleka kuna vita, lakini leo kwa ibada hii, kwa ibada hii Hatimaye alipigwa vita kwa kuambiwa tu nyamaza. Lakini alifika mahali akachoka, akachoka na hali yake, ilibidi apige kelele. Fujo yake ilimwokoa. Baba, nimekata, nimeamua sitanyamaza. Baba, sitanyamaza, nitakutafuta usiku na mchana. Mahali nilianguka, mahali ninaanguka, Jehova niokote tu, niinue tu Mesia, nitaamuka, nitajipanguza na kuamuka na kuendelea na safari. Yesu unatuelewa, Baba unatuelewa, Baba unatuelewa, unaelewa mawazo yetu, mioyo zetu, roho zetu. Yesu unatuelewa, unatuelewa Baba. Yesu unatuelewa. Father, thank you. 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 Ninaomba anachokisema Bwana anakitenda, anachokisema Mungu anakitenda. Mwanawe Yesu Kristo anasema na hakuna atakayepita aende kwa Baba bila kupita kwangu. Hey, Jehova, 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 Jehova. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Baba, ni asante kwa ibada hii. Baba, unaweza. Huenda ikawa umeshangaa kile Bwana leo anaifanya kwa madhabahu haya. Wengi tumeng'ang'ana, lakini nashukuru kwa sababu baba yetu Ezekiel akaachilia ufunuo na akasema tunafaulu. Kuna wengi wametupigia. Kuna dada mmoja anaitwa Maureen, wiki hii alikuwa hapa, akasema mahali mtoto wake anasoma moto uliwaka, ikawaka, ikawaka, ikakuja, ikifika mwisho kwa nyumba ya mtoto wake moto ikazimia hapo. Huku kote kulichomeka, lakini mwisho kwa nyumba ya mtoto wake moto ikazimia hapo. Na ni baadhi ya watu ambao waling'ang'ana kusafiri kwenda Mavueni. Nikasema kweli, hakika Mungu, wiki hii Bwana akaniambia yale mambo ninaenda kuyafanya kama Bwana, Ongwaro itakuwa ya ajabu, itakuwa ya ajabu, itakuwa ya ajabu. Kama moto inaweza choma nyumba zingine, ibaki tu mmoja ya mtu ambaye mtoto wake anamshikia imani kila siku. Thank you Lord. Dada mmoja akanipigia akaniambia, "Pastor, nashukuru maana ulinisaidia. Nimeishi kutamani kwenda Mavueni siku mingi, nilikuwa nashindwa fare, lakini mama yangu amekuwa na ugonjwa imemsumbua kwa muda mrefu, lakini wakati nilikula mwili wa Kristo nilikula nikisema tu, Mungu, hii ni kwa ajili ya mama yangu. Tumempeleka hospitali hakuna zogo, alikuwaga tu, lakini baada ya kurudi Mungu akaponya mama yake." Kumbe mtu unaweza kula tu mwili wa Kristo na damu ya Kristo kwa ajili ya mtu na apone, kwa ajili ya mtu na apone, kwa ajili ya mtu na afunguliwe. Wewe uliye kwa ibada hii, ninakuambukiza roho ya madhabahu ya New Life. Madhabahu ya New Life isiwe tu jina kwako, ila iwe ni matendo kwako, iwe ni ushuhuda kwako. Isiwe tu ni jina New Life, iwe ni matendo kwako, iwe ni matendo kwako. Father, thank you. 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 Ninahitaji mimba hii. Just allow me how God is leading us. Uko kwa hii nyumba, uko kwa hii nyumba. Ndio maana leo unaona programu yetu imechange kidogo.
Lakini kuna kiwango Bwana anataka kutupeleka. Ninahitaji mtu ambaye ako kwa nyumba hii. Njoo, njoo, toa viatu baba, njoo tuhudumu na wewe. Njoo tuhudumu na wewe. Hivi. Nahitaji mtu ako kwa nyumba hii. Ufunuo hii Bwana akawa ananipatia. Bartimayo alipochoka, Yesu alimuita na akatupa mavazi yake. Kuna kitu moja leo nataka niseme. Bwana akaniambia, mwanangu, enda, atakaye amini kwa maneno nitakayoweka kinywani mwako, kuna utofauti ataipokea. Bwana akanipatia ufunuo hii ya Bartimayo na mtu ambaye alizaliwa akiwa kiwete. Alipomuona Petro na Yohana, hakukuwa na kitu ya kupewa, lakini wakamwambia kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, nyanyuka na utembee. Ninaomba Bwana akaniambia double double. I don't know what is what. Wakati tumetoka Mavueni tumekuja tukiambiwa baraka double double. Baraka double double. Watu tumekaa kwenye kiwango kingine, but we are shifting to another level. We are shifting from one level to another level. Na tunaenda kwa level yenye ambapo Bwana Baba akatuambia tunaenda kwa space ambayo watu kutupata ni tatizo, kutuona ni tatizo. Leo hii ninajua umeondoa hiyo vazi. Hautapatikana tena. Hautapatikana tena. Nahitaji mtu kwa nyumba hii nasema mwenye amesikia kwenye moyo wake, lakini nasikia sauti ya Mungu ikinenea hawa watu. Kuna watu tu leo wanaenda kujinyima na wanaenda kumwona mikono ya Bwana. Kuna mtu leo anajinyima mpaka mwisho, anaenda kuona nguvu za Bwana. Ninakuhakikishia, oh my God, Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza. Wiki hii wanaofanya hivyo utaandika majina yako. Wiki hii itakuwa kwenye maombi madhabahuni, itakuwa kwa maombi ya mkesha Friday kanisani kuamkia Saturday na Saturday kuamkia Sunday. Na Bwana ananiambia wiki hii, Bwana kuna kile Bwana anaenda kufanya, kuna jambo Bwana anaenda kufanya. Baba, tunakushukuru, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu. Mtu ambaye leo unasema vazi hilo nilivaa, lakini leo Yesu, sitachoka kuomba, sitachoka kumtumikia Mungu, maana Mungu wangu anaweza. Njoo uchukue tu bahasha ya sacrifice, bahasha ya sacrifice, bahasha ya sacrifice, bahasha ya sacrifice, bahasha ya sacrifice. Lakini sacrifice hii nikaletewa wakati nimekuwa ninaomba nikiimba hiyo neno double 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 kwa fujo, double double kwa fujo, double double kwa fujo. Oh my God, kuna kitu Mungu mmoja Bwana ameniambia. Bartimayo alikaa muda mrefu tangu azaliwa hakuwaiona, lakini alipomtafuta akamuita Yesu. Wakati watu wanamuita, watu walikuwa wengi, lakini sauti yake aling'ang'ana mpaka dakika mwisho, sauti yake ikamfikia Yesu. Wewe uko kwa hii nyumba unasema, Pastor, mimi huyu Mungu wa New Life ninamjua, na siku zote Mungu wa New Life akiongea anatenda. Mungu anasema nitapeana sacrifice yangu 4,400, double double four four, 4,400. Mtu anasema leo enough is enough. Mtu anasema nitapeana shilingi 440. Ninakueleza tu hii ni kiwango ambacho Bwana anatupeleka. 4,400 ni pesa mingi, shilingi 440 ni pesa mingi. Just come. Just come. Hii ibada leo is a very different service. Bwana akaniambia anataka kuona mioyo ya watu. Ule ambaye anasema amechoka, nataka kupeana 440, just come. 440, come. Just speak. Just speak. Just speak.
4400 inategemea na imani yako mahali nakupeleka. Inategemea na imani yako. Bartimayo alipiga kelele akasema, Baba, Yesu, Yesu. Yesu akamwelekeza akasema, mlete, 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 mlete. Shangaa leo Bwana amenipeleka tufanye mambo ya sacrifice, hata sio tithe wala sio offering. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu, haufananishwi na kitu kingine. Just come. 4,400 ni pesa mingi. Shilingi 400 ni pesa mingi. Lakini utaelewa maana ya double double. Double double, baraka double double kwa fujo. Double double kwa fujo utaielewa. If you are coming, come. Haufananishwi kitu kingine. Haufananishwi kitu kingine. Haufananishwi kitu kingine. Haufananishwi. Shilingi 400 na 40 ni pesa mingi, ama 4,400 ni pesa mingi. Haufananishwi Baba, haufananishwi kitu kingine, haufananishwi Baba, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine Baba, haufananishwi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa yale ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi Baba na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Uko nayo uko pesa, weka tu kwa till. Kama uko nayo weka tu, chukua bahasha, andika message yako, uweke kwa till na unaandika hapo till. Uko nayo weka tu. Unajua Mungu huongea na mimi. Kuna kitu dada Fiki akaniongelesha kwa message, lakini sikumjibu, lakini nikamwambia Mungu, wewe ni Mungu mwaminifu. Basi nikajua alichokuwa ananiongelesha, alichokuwa anakisema ni Mungu anaongea, na nikasema ni asante. So at times it's good. At times it's good. We can do some things kwa nyumba hii, lakini Mungu ni mwaminifu. Kuna vitu tunaweza puuza, lakini kumbe Mungu ni mwaminifu. Na kitu kingine unafanya mambo ambayo
Mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Baba.
Haufananishwi na kitu